Bwana ukizungumzia moja kati ya wimbo sasa hivi ambao umekuwa gumzo na nadhani unafanya vizuri Tanzania katika platform nyingi ambazo zinaposti muziki, ni wimbo wa Nitasema wa Nay wa Mitego. Umekuwa wimbo ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri na unasikilizwa sana ukiangalia katika record za platform ambapo nyimbo hiyo imepostiwa. Wimbo wa Nitasema umekuwa gumzo kubwa sana, na leo nitakuja na kile ambacho amekizungumza mwanamuziki mwenzake wa hip hop Tanzania ambaye kwa sasa hivi tunaelewa ya kwamba hayuko Tanzania, yuko nchini Marekani. Huyo si mwingine ni Roma Mkatoliki, kwa kile ambacho amekizungumza na anaendelea kukifanya kupitia kile ambacho Nay amekifanya na amekiongelea katika wimbo wake mpya wa Nitasema. Siku ya juzi Roma Mkatoliki alikuja na swala hii ambao ulikuwa ni mswada wa kumchangia Nay wa Mitego ili mradi aweze kupata chochote kitu kutokana na wimbo ambao ameutoa. Roma alisema maneno haya, akasema kwamba Nay wa Mitego amekuwa akitusemea sana wananchi, amekuwa mstari wa mbele kusimama upande wa raia, kuongelea changamoto zao na kupigania haki zao kupitia mziki wake. Nay amekuwa sauti yetu wananchi. Alafu akaweka emoji ya mikono juu, yani yana maana ya kwamba kushukuru. Tuna wasanii wachache sana kwenye taifa letu wenye ujasiri kama huu. Tunamlipaje Nay? Tunafanyaje kumtia moyo? Mimi nina wazo na nafahamu na nashukuru sana kwa sapoti mnayotoa kwa kustream ngoma zake kwenye digital platform zake, pia kwa kuja kwenye show zake. Natamani to the extra miles kumtia moyo kijana huyu. Ninawaza tufanye fundraising kwa mashabiki wa Nay na watu wote wanaoguswa na anachokifanya msanii huyu pendwa. Akaendelea kwa kusema kwamba najua vyuma vimekaza still, lakini mkiniunga mkono na kukubali wazo langu nitawapa utaratibu na kiasi tutakachokifanikisha tutakikabidhi kwake, na hii itazidi kumtia hamasa aendelee kuangusha miwa ya kutusemea sisi raia. Je, tuko tayari? Hicho ndio Roma alikizungumza cha kwanza kabisa kuhusiana na ngoma ya Nay wa Mitego. Baada ya kutoka alikuja na wazo hilo, na nadhani wengi mliona kwenye platform nyingi, ma Instagram, baadhi ya media walikuwa wakiposti hicho ambacho Roma alikuwa amekiwasilisha. Kibare akaendelea kwa kusema ya kwamba asanteni sana kwa mwitikio wenu mkubwa kuhusu wazo langu la jana kufanya fundraising kwa msanii Nay wa Mitego. Naomba tumchangie chochote kile, iwe kama ishara ya kumsapoti, kumfuta jasho na zaidi kumtia moyo kwa kazi kubwa ya ujasiri anayoifanya kupaza sauti zetu, kutetea haki zetu na kuongelea changamoto zetu kupitia sanaa yake ya mziki. Nay anafanya haya katika kipindi ambacho wasanii wengi wako kimya kuyasema matatizo yanayokumba jamii yetu. Basi tusimvunje moyo, tumuonyeshe kuwa tunatambua mchango wake huu mkubwa, na hii itampa nguvu zaidi yaendelee kutusemea wananchi. Tunashukuru kwa stream muziki wake kwenye digital platform. Tunashukuru kwa kwenda kwenye show zake. Tunatambua hali zenu kiuchumi zikoje, lakini kwa kidogo tutakachojaliwa kitume kwa kijana huyu na Mungu atakubariki sana. Roma alikuja tayari na utaratibu huu wa kumtumia fedha Nay wa Mitego kwa kile ambacho alikizungumza kutokana na wimbo mpya wa Nitasema ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri kweli kweli. Lakini baadaye Roma akaendelea akasema ya kwamba nimetoka kuwasiliana na Nay wa Mitego muda huu na amenithibitishia kuwa mpaka wakati huu amepokea kiasi cha T-shillings 11,375,000 kutoka mitandao yote na benki account. Nimepokea pia malalamiko ya watu, kuna changamoto ya baadhi ya miamala kurudi, nadhani kutokana na limit ya kwa siku. Tumeshalifanyia kazi hiyo, tunaomba muendelee kutuma tu. Kwa unyenyekevu mkubwa ninaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu mkubwa mlioonyesha. Tuendelee na hii fundraising mpaka pale tutakapositisha. Kipo kikundi cha watu kinakebehi katika hili tunalolifanya, lakini mimi naamini nguvu ya umma ni nguvu ya Mungu. Kwa pamoja tutashinda Kibehi. Hii ni Roma Mkatoliki alikuja na hiyo ya kumchangia msanii Nay wa Mitego, lakini baadaye akaja na nyingine, nadhani ni siku ya leo, akasema kwamba wakipatikana Watanzania 100,000 tu, hata kila mmoja akitoa shilingi 1,000 basi itapatikana milioni 100. Na wakipatikana Watanzania 10,000 tu na kila mmoja akitoa shilingi 5,000 basi itapatikana milioni 50. Toa kadri itakavyoguswa, kutoa ni moyo na sio utajiri. Inawezekana, na hii ni nguvu ya umma. Tumtie moyo Nay kwa ujasiri wake wa kupaza sauti yake na kusimama na wananchi katika kipindi hiki ambacho taifa linapitia changamoto nyingi na wasanii wengi wapo kimya, lakini yeye ameonyesha upendo mkubwa na uzalendo kwa kusimama na kusemea raia kupitia muziki wake. Roma Mkatoliki yeye alizungumza kwa hiyo kubwa zaidi. Nadhani tunaelewa ya kwamba wimbo unasikika mitaani wa Nay wa Mitego kwa kile ambacho amejaribu kuzungumza, kwa kile ambacho yeye amekiona. Ni moja kati ya wimbo ambao unazungumzwa sana, nadhani sehemu nyingi wanaojadili wimbo huo kutokana na kile ambacho amekizungumza. Na Roma amezungumza kwamba anashangazwa na ujasiri ambao ameuona kwa Nay wa Mitego. Ni ujasiri wa hali ya juu mno kutokana na maneno ambayo Nay wa Mitego ameimba mule ndani na jinsi ambavyo watu wanazungumza kupita katika maeneo mbalimbali. Unaweza kusema kweli jamaa amejitoa, amejitoa hatari kweli kweli. Sasa ni moja kati ya wimbo ambao kama nilivyokuambia unafanya vizuri ukipita kwenye YouTube, iko trending namba 1. Yani imeshusha zile nyimbo ambayo wengi walikuwa wanaziona ni nyimbo ambazo zitakuwa kubwa. Uzungumzie Ololufe ya Jux featuring Diamond, wimbo ambao ulikuwa umetrend Tanzania, Nigeria, Kenya, yani nchi nyingi za Afrika Ololufe ilikuwa na trend, lakini Nay wa Mitego amekwenda ameipromosha pale. Msanii mkubwa wa Tanzania kama Alikiba ametoa EP ambazo ilikuwa zinaenda kukaa kwenye trending namba za juu kabisa, lakini Alikiba mpaka sasa hivi hakufanikiwa kuingia katika trend namba 1, japokuwa EP yake wengi wanazungumza kwamba ni EP kali, lakini pale juu ipo Nitasema ya Nay wa Mitego. Hii inaonyesha ni nini? Kwamba wimbo unasikilizwa kweli kweli na watu wanasikiliza kweli kweli. Ukipita kwenye comment katika nyimbo hiyo ya Nay wa Mitego unaweza ukaona ya kweli watu wamekubali kile kitu ambacho Nay amekiimba. Unaona kabisa kitu ambacho Nay amekiimba kimewaingia watu. Ndio maana pia unaweza ukaona komenti nyingi kweli kweli katika wimbo huo wa Nay wa Mitego. YouTube wapi watu wananani sana. Huyo anakuambia kwamba sisi wanakuambia kwamba wanamkubali rais wa kitaa like hapa, lakini huyo anaitwa Rin anakuambia kwamba kutoka nyumbani salama ni uhakika, ila kurudi nyumbani salama hilo halina uhakika. Huo ni mstari ambao unapatikana katika wimbo wa Nay wa Mitego mpya Nitasema. Lakini huyu jamaa anakuambia kwamba anaitwa Obama, anakuambia kwamba marehemu hasemwi vibaya ila dingi alikuwa mnazi. Mstari ambao pia unapatikana katika wimbo mpya wa Nay wa Mitego. Huyu anaitwa Karisa, nadhani wengi tunamuelewa. Anakuambia kwamba wimbo mzima una mistari pendwa yenye uhalisia na kilio cha Mtanzania. Huyu anaitwa Selemani. Ukikuta comment ya msanii wa Bongo Flava, njooni unikamate, nimekaa pale. Yani kutokana na hizi posti ambayo Nay wa Mitego ameposti, ukikutana na comment ya msanii wa Bongo Flava ambaye anamsupport Nay, nendeni mkamchape. Huyo shabiki anazungumza hivyo kwamba ni ngumu kumuona msanii wa Bongo Flava Kwenda kusapoti kile ambacho Nay wa Mitego amekiimba. Hayo ni maneno ya Roma Mkatoliki, lakini pamoja na comment ambazo zimeenda kucomment katika wimbo wa Nay wa Mitego. Unaweza ukaacha comment yako kwa kile ambacho Roma amekifanya na amekizungumza kuhusiana na wimbo huo wa Nay, lakini kutokana na wimbo ambao Nay wa Mitego ameuachia, lakini kwa yale ambayo yanaendelea katika comment ambazo imepostiwa wimbo huo. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran.